Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yeah.
Timu yenu imefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4.
Yeah.
Magoli mengi sana na ni kama rekodi yake imeendelea kufunga magoli mengi kwenye michezo hii ya FA.
Of course. FA. Yeah.
Umepokeaje ushindi huu?
Kwanza sisi tumefurahi, tunamshukuru Mungu, ushindi mzuri, tumeenjoy, tumefurahi kweli kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliowatafuta wamekuja, tuliowaseti wamekaa kwenye site yao. Basi tulichokuwa tunakihitaji tumekipata, kwa maana tulikuwa kuna mtu tulikuwa tunamtafuta, mtafuta wa kucheza naye. Kuna kiumbe tulikuwa tunakitafuta tumekipata. Pamba ni wakongwe sana kwenye ligi ya Tanzania, amini kwenye mpira wa Tanzania. Leo Pamba tumempa EP akasikilize, atajichagulia sasa kama ni EP ya Fao, kama ni EP ya Chidi, kama ni EP ya nani, ama Wasama na nani na nani. Kwa hiyo atachagua yeye ni EP kwa upande wake ya namna gani. Kwa hiyo sisi tumefurahi, kuna watu tutawapa albamu.
Inaonekana furaha yenu sana sio kupata ushindi dhidi ya Pamba, lakini ni kutinga nusu fainali.
Yeah.
Kwa nini?
Sio nusu finali, yani ni yule mtu ambaye tulikuwa tunataka tukacheze naye. Kwa sababu hili kombe sisi ndio uene kombe letu na tunahitaji kulitetea. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao tulikuwa tunawatafuta, tumewatafuta ligi kuu tumewakosa, tumewatafuta FA, hatimaye ndege kaingia kwenye tundu lake. Basi tukutane aidha Mwanza ama Arusha nusu finali.
Mmeshindwa kupata ushindi kwenye michezo miwili ya ligi kuu, na ukizingatia kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi kwa maana ya ngao waliofunga goli 1-0.
Yeah.
Mnakwenda kucheza kwenye nusu fainali. Mnaamini mtakwenda kupata matokeo wakati michezo mitatu?
Sio tunaamini. Sisi tunahitaji ushindi na unawezekana, kwa sababu tumecheza nao game mbili na wewe mwenyewe umeona kwamba mtafute mtafute ilikuwa ya namna gani. Kwa hiyo swala la kupata ushindi sisi sio swala la kwanza kulipigia ramli mzee. Hili ni swala la lazima na tunahitaji ushindi. Hatutaki kuchukua, kama alivyosema meneja wa habari, hatutaki kuchukua nafasi ya pili, hatutaki kuchukua nafasi ya tatu, tunataka kulitetea kombe letu lirudi kabatini pale. Kwa hiyo na kwenye ligi wenyewe wakikaa vibaya tu, yani na huu mweweseko wanaoendelea nao, wakiendelea kuweweseka tunawapiga KO, mnyama anachukua kombe. Wao hawajafungwa mechi hata moja, lakini sisi tumefungwa. Hiyo itakuwa ni historia mpya na rekodi mpya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni kulitetea kombe letu. Hatufurahi goli 4, ni goli za chache sana. Tunachofurahia sisi yule tuliokuwa tunamtafuta tumempata. Tukutane Mwanza.
Ukijaribu kuangalia mchezo wenyewe kiujumla wake utakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu na wenye ushindani, lakini tuwakumbushe tu kwamba yaliyotokea Kigoma ndio yatatokea Mwanza ama Arusha. Itategemea nusu finali itachezwa wapi, umeelewa? Lakini ina hatia tu ya kucheza Mwanza. Kwa hiyo tunarudisha, tuna roll wa roll mawazo yao kwamba kilichotokea Kigoma kwenye finali ndicho kitakachotokea aidha Mwanza ama Arusha nusu finali itakapochezewa. Kwa hiyo wao wawe tuna hizo akili. Mnyama anahitaji hili kombe kwa jasho na damu. Mnyama anahitaji kulitetea kombe lake. Tunawakumbusha tena, wakiendelea kuweweseka tutawapiga KO tik tak. Tutalichukua na kombe hili la ligi kuu. Waendelee kuweweseka kwa sababu tunajua sasa hivi wana pressure za kupanda na kushuka. BP inapanda na kushuka. Sasa hivi tunajua badala ya kutetemeka wanatetema, wanatetemeka. Yani mvurugano. Sasa hivi watu washaanza kukaa vikao kama wapo SACCOS ama wanachukua mikopo kwenye vikoba. Kwa hiyo sasa hivi vikao ni vingi sana. Inakuaje? Zilikuwa point 11, 13, 11, mwisho zipo 8. Na nawaombea mabaya mno mno.
Ala?
Yaani nawaombea mabaya. Kesho aidha wa draw ama wafungwe. Yaani nawaombea, sina jema la kuwaombea, uongo dhambi, na kuwaombea mabaya maadui zako sio mbaya.
Kwa Dodoma hiyo.
Mimi kusema ukweli nawaombea mabaya, liwakute la kuwakuta, aidha wafungwa au wa draw kesho. Kumwombea adui yako vibaya sio dhambi. Mimi naombea vibaya liwalo na liwe.
Ushindi huu wa leo sasa, chochote cha kuwaambia mashabiki wa Simba, wanaamkaje Jumapili ya kesho?
Sasa kesho bwana inategemea kwanza, kesho ni weekend. Kesho ni weekend, watu tuko nyumbani kidogo, tuna enjoy life, tuna fresh mind na nini. Na ukiona tu unapata stress kidogo, hakikisha kwamba unapitia kwenye peji za Azam pale, unapitia za goli ambayo amefunga Kibu ama amefunga ama zile pasi za Peter Banda daktari kidogo. Wewe yule Peter Banda nyewe umemuona nyewe? Pasi ya mwisho imepigwa.
Imekuwaje? Tuadisie.
Sasa imekuwaje? Unajua kwa nini nikianza kumweleza Peter Banda hapa tutakesha mpaka asubuhi. Ila mmemuona jamani, mmemuona mtoto mdogo kasula kapore kama mama yake, lakini anakasakata kabumbu kweli kweli. Yule Peter Banda unajua ni kama Sadio Mane fulani hivi.
Ala? Wa Liverpool.
Ni Sadio Mane fulani ambaye wewe walivyo Sadio Mane fulani ambaye yani amechangamka. Unaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambaye mtu yoyote anatamani kuwa naye. Kwanza mdogo. Sio huyu, sio nani yule. Sio Aucho kwamba ukipita naye unaweza kumkia mzee shikamoo.
Aucho kwa kipa kanzu bwana vile muonekana kidogo Kicheusi Mangala kidogo, mzee shikamoo, miaka 60 70 kumbe ana miaka 40, umeelewa? Kwa hiyo yule Peter Banda yule bado ana muda mrefu sana wa kucheza Tanzania. Ana muda mkubwa sana wa kucheza Tanzania. Leo ameonyesha kiwango bora sana. Alisimama magoli akazungumza kwamba kuna wachezaji wawili, Peter Banda na Pape Ousmane Sakho. Kuna watu leo kidogo wamechezeshwa. Tumewaheshimu Pamba. Mpya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni kulitetea kombe letu. Hatufurahi goli 4, ni goli za chache sana. Tunachofurahia sisi yule tuliokuwa tunamtafuta tumempata. Tukutane Mwanza.
Ukijaribu kuangalia mchezo wenyewe kiujumla wake, utakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu na wenye ushindani, lakini tuwakumbushe tu kwamba yaliyotokea Kigoma ndio yatatokea Mwanza ama Arusha. Itategemea nusu finali itachezwa wapi, umeelewa? Lakini ina hatia tu ya kucheza Mwanza. Kwa hiyo tunarudisha, tuna roll wa roll mawazo yao kwamba kilichotokea Kigoma kwenye finali ndicho kitakachotokea aidha Mwanza ama Arusha, nusu finali itakapochezewa. Kwa hiyo wao wawe tuna hizo akili. Mnyama anahitaji hili kombe kwa jasho na damu. Mnyama anahitaji kulitetea kombe lake. Tunawakumbusha tena, wakiendelea kuweweseka tutawapiga KO tik tak. Tutalichukua na kombe hili la ligi kuu. Waendelee kuweweseka kwa sababu tunajua sasa hivi wana pressure za kupanda na kushuka. BP inapanda na kushuka. Sasa hivi tunajua badala ya kutetemeka wanatetema, wanatetemeka. Yani mvurugano. Sasa hivi watu washaanza kukaa vikao kama wapo SACCOS ama wanachukua mikopo kwenye vikoba. Kwa hiyo sasa hivi vikao ni vingi sana. Inakuaje? Zilikuwa pointi 11, 13, 11, mwisho zipo 8. Na nawaombea mabaya mno mno.
Ala?
Yaani nawaombea mabaya. Kesho aidha wa draw ama wafungwe. Yaani nawaombea, sina jema la kuwaombea, uongo dhambi, na kuwaombea mabaya maadui zako sio mbaya.
Kwa Dodoma hiyo.
Mimi kusema ukweli nawaombea mabaya, liwakute la kuwakuta, aidha wafungwa au wa draw kesho. Wanakumwombea adui yako vibaya sio dhambi. Mimi naombea vibaya liwalo na liwe.
Ushindi huu wa leo sasa, chochote cha kuwaambia mashabiki wa Simba, wanaamkaje Jumapili ya kesho?
Sasa kesho bwana inategemea kwanza kesho ni weekend. Kesho ni weekend, watu tuko nyumbani kidogo, tuna enjoy life, tuna fresh mind na nini. Na ukiona tu unapata stress kidogo, hakikisha kwamba unapitia kwenye peji za Azam pale, unapitia za goli ambayo amefunga Kibu ama amefunga ama zile pasi za Peter Banda daktari kidogo. Wewe yule Peter Banda nyewe umemuona nyewe? Pasi ya mwisho imepigwa.
Imekuwaje? Tuadisie.
Sasa imekuwaje? Sio kwa nini nikianza kumweleza Peter Banda hapa tutakesha mpaka asubuhi. Ila mmemuona jamani, mmemuona mtoto mdogo kasula kapore kama mama yake, lakini anakasakata kabumbu kweli kweli. Yule Peter Banda unajua ni kama Sadio Mane fulani hivi.
Ala? Wa Liverpool.
Ni Sadio Mane fulani ambaye wewe Aliva, Sadio Mane fulani ambaye yani amechangamka. Unaelewa? Kwa hiyo ni